Kazi imeanza, mtakoma. Baada ya kufanikiwa kufunga bao lake la kwanza katika mashindano akiwa na Yanga, kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ameibuka na kuanika kwamba safari ya mafanikio zaidi ndani ya timu hiyo imeanza rasmi. Aziz Ki ambaye ni ingizo jipya ndani ya Yanga msimu huu alifanikiwa kufunga bao moja katika ushindi wa mabao 3-0 walioupata Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar Jumanne kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya mchezo huo wa Ligi Kuu Bara kumalizika, Aziz Ki alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: "Nimefurahi kuona nimefunga, ni jambo ambalo nilikuwa nafahamu lingetokea na lilikuwa linahitaji muda. Binafsi nimefurahi sana kwa kuwa malengo yangu ni kuona katika kila mchezo ninaisaidia Yanga kufanya vyema. Ambacho kipo kwa sasa ni kupambana katika kila mchezo ili kufanya vizuri. Najua mashabiki walikuwa wanatamani kuona nafunga na naamini wamefurahi baada ya mimi kufunga. Kuna mengi mazuri yanakuja, wasiwe na wasiwasi," alisema Stephane Aziz Ki. Kiungo huyo raia wa Burkina Faso amejiunga na Yanga akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambapo baada ya kucheza mechi 4 za Ligi Kuu Bara msimu huu amefunga bao. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Yanga wanaishi kishua. Ukisema fedha inaongea hutakosea, kwani mabosi wa Yanga wameamua kuweka mikakati mizito kuhakikisha nyota ya kikosi hicho wanaishi kishua kwa kuboresha mishahara ya wachezaji, lengo likiwa ni vijana hao kutimiza majukumu yao ya uwanjani kuanzia michuano ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa timu hiyo uingie mkataba wa miaka 5 na GSM Company Group wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 na ule wa GSM Foam wenye thamani ya shilingi milioni 300, ambapo kutakuwa na ongezeko la 10% kila mwaka hadi kufikia jumla ya shilingi bilioni 10.9. Akizungumza na Sport Extra, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema katika kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri ya ushindi haraka, ametoa kipaumbele maboresho ya mishahara ya wachezaji kwa kutofautisha matumizi yatakayotokana na mapato kutoka kwenye udhamini. Hersi alisema mapato yatakayotokana na udhamini kutoka GSM Foam zenyewe zitakwenda moja kwa moja katika malipo ya mishahara ya wachezaji pamoja na yale wanayoyapata kutoka kampuni nyingine zikiwemo Taifa Gas, SportPesa, Afya Water, Azam Media na nyinginezo. Aliongeza kuwa fedha zitakazotokana na utengenezaji wa jezi na vifaa vingine vya michezo. Aliongeza kuwa fedha zitakazotokana na utengenezaji wa jezi na vifaa vingine vya michezo vinavyotengenezwa na GSM Group Company ambazo ni shilingi bilioni 9.1 zitakwenda katika ujenzi wa uwanja wao mpya huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na nukuu alichokizungumza: "Hatutaki kusikia wachezaji wetu wakilalamikia mishahara, kwani ili timu ifanye vizuri ni lazima walipe kwa wakati pamoja na kuboresha mishahara hiyo. Hivyo mkataba wa shilingi milioni 300 ambao kila mwaka kutakuwepo na ongezeko la 10% tutakazozipata kutoka GSM Foam sambamba na zile fedha za udhamini wa kampuni nyingine, moja kwa moja zitakwenda katika mishahara kwa kuhakikisha tunawaboreshea wachezaji wetu na benchi la ufundi. Pia zile tutakazopata kutoka GSM Company Group ambazo ni shilingi bilioni 9.1 zitatokana na utengenezaji wa mauzo na vifaa vya michezo, zitakwenda katika ujenzi wa uwanja pekee, alisema Engineer Hersi Said. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili upate update za kimichezo mara tu zinapotoka. Bosi Simba achochea vita ya Phiri Mayele. Meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amemtabiria makubwa mshambuliaji wao Mzambia Moses Phiri msimu huu wa Ligi Kuu Bara kutoa tuzo ya ufungaji bora. Nyota huyo kabla ya mchezo wa jana wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa amefunga mabao matatu akiwa sawa na mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Mayele. Mayele ambaye msimu uliopita alizidiwa bao moja na George Mpole wa Geita Gold alikuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Bara. Msimu huu amepania kupambana kuibeba tuzo hiyo.
Akizungumza na Sport Extra, Ali alisema anaamini kiwango bora alichonacho Phiri, hivyo anampa nafasi kubwa ya kutoa tuzo ya ufungaji bora katika Ligi Kuu Bara msimu huu. Aliongeza kuwa pia amemtabiria nyota huyo kuendelea kufunga mabao mengi katika Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya mchezo wa kwanza wikendi iliyopita kufunga bao moja kwenye ushindi wa mabao 2-0 ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets. Na nukuu alichokizungumza: Wanasimba wanatakiwa kuwa watulivu, kwani hivi sasa benchi la ufundi linatengeneza kikosi imara kitakachofanya vyema katika ligi na michuano ya kimataifa. Ninaamini kama timu ikishasukwa vizuri, kwa maana ya kutengeneza muunganiko mzuri kati ya viungo na washambuliaji, basi mshambuliaji wetu Phiri namtabiria kuwa mfungaji bora msimu huu. Niwapongeze wachezaji wetu kwa kuanza vizuri ligi na kimataifa, hivyo bado wana kibarua kigumu cha kuendelea katika kiwango hicho, alisema Ahmed Ally. Ili wa kwanza kupata update za kimichezo, cha kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.